Kuna vitu ambavyo msaliti anatumia, lakini anatumia mbinu kadhaa kuficha ushahidi, kuficha ni kizibiti, sawa, wa usaliti. Mtanisamehe, lakini inabidi jipu nilitumbue. Sasa hapa msikilizaji, nazungumzia kuhusiana na zile mbinu ambazo wasaliti ama msaliti anazitumia kuficha ushahidi wa usaliti wake. Kwanza kabisa, kulinda simu kuliko kawaida. Yaani mara zote simu ndio silaha na siri yao kuu. Ataibeba kila mahali, hata kama ni bafuni, chooni, atabadilisha password mara kwa mara. Na hata ukiwa karibu, I'm telling you, ataificha. Hii ni alama ya wazi kwamba kuna anachoficha. Mbinu ya pili kwa msaliti ambaye anaitumia kuficha ushahidi wa usaliti wake ni kutengeneza ratiba iliyo ngumu. Yaani ataanza kujifanya yupo busy kila wakati, mara kazini, safari za ghafla, mikutano isiyoisha. Yaani hiyo ratiba ni kisingizio tu cha kuwa mbali na wewe ili awe na anayekusaliti naye. Mbinu ya tatu, yaani atafanya kila juhudi utilie mashaka hisia zako. Kizungu wanasema ni gaslighting. Yaani anakufanya uone kila kitu kiko sawa, ila wewe unakuza mambo. Yaani everything is okay, lakini wewe ndio unakuza mambo. Yaani ni pamoja na kukufanya ujione mkorofi au mwenye mawazo mingi au matatizo mingi. Mbinu ya nne ya msaliti ambaye anaitumia kuficha ushahidi wa usaliti wake, tatizo lako wewe uniamini. Kauli hiyo. Akiwa amebwanwa, labda unataka ajieleze, atakushambulia kihisia. Atakufanya ujione kama wewe ndiye mwenye tatizo. Kumbe ni njia ya kukuepuka ili aendelee na usaliti wake kwa amani. Yaani ni kama vile anakuonyesha kuwa yeye ni mwaminifu. Sawa, eh? Anafanya jitihada zote kukupruvia, kukudhahirishia kwamba yeye ni mwaminifu. Lakini wasiwasi wako tu ndio maradhi yako. Ni mashaka yako tu ndio unaniona kama ambaye mimi nakusaliti. Yaani tatizo lako wewe uniamini, ndio kauli anazopenda kutumia msaliti.